KaziMpya Fashion, dress like you are the view.
Usiache kulike, kucomment na kusubscribe, pia tune on notification ili wa kwanza kupata notification pindi tunapoupload video zetu. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona plaketi. Plaketi hushonwa pale mtu anapokuwa anahitaji vifungo vya shati hapa mbele visishuke mpaka mwisho. Bila kupoteza muda, na hivi ndio material na vifaa ambavyo tutaenda kutumia. Kuna mkasi kama unavyoona kwa ajili ya kukatia, kuna kitambaa ambacho kitatumika kama kutengeneza plaketi, pia kuna stiff ambayo itagundishwa ili ukifanya iongeze uzito na shape kwenye plaketi. Pia tutatumia tape measure kwa ajili ya kupimia vipimo, tutatumia cherehani kwa ajili ya kuunganisha na kushona hiyo plaketi. Then tutatumia kuna marker pen na rula. Pia hii ni mfano wa shingo ambayo imekatwa na hapo ndo katikati eneo lake. Kwa hapo ndipo ambapo itaenda kutengenezwa. Tutachukua kitambaa chetu ambacho utakikata kiwe kina upana wa inchi 6 na kushuka chini urefu wa inchi 10. Utachukua stiffen ambao utaikata usawa wa hicho kitambaa cha inchi 6 na urefu wa inchi 10. Alafu utakipiga pasi na maana ili kukigundisha. Kigundisha vizuri kabisa, utahakikisha kimeshika. Kikishashika utachukua tape measure yako, then utapima hapo vipimo ambapo kuna inchi 6. Utapima upande mmoja ambao utaishia kama inchi mbili na robo. Inchi mbili na robo hapo utachukua rula utapiga mstari kunyoosha. Tutahakikisha kipimo, maana niliweka pointi mbili, kwa hiyo tutahakikisha ile ambayo inasoma inchi mbili na robo. Umeshaiona. Baada hapo tutapiga mstari. Ukishaupiga huo mstari wa kunyoosha, then utapima inchi 1, utaweka alama hapo, na chini pia utaweka, katikati pia hapo utaweka alama ili ukipiga na rula mstari wako upate kufanya nini, kunyooka. Utaweka na hapo point. Baada hapo unachukua rula, tunapiga mstari wa kunyoosha kushuka chini. Baada hapo katikati ya inchi 1 tutapima nusu yake, ambapo patakuwa huku kuna nusu inchi na huku nusu inchi. Tutachukua rula tutapiga mstari. Kisha piga mstari hapo, tutachukua peni, maana hiyo ilikuwa inasumbua. Badilisha peni alafu tutaweka mstari sawa ili iweze kuonekana. Utapima kushuka inchi 8. Inchi 8 utaiangalia iko wapi hiyo hapo pointi. Kwa tumeacha huko chini inchi 2. Hizo inchi 2 ambazo tumeziacha kushuka. Hapa juu utapima inchi 1 kupanda ili tutengeneze pembe tatu. Tutapiga mstari, tutatengeneza kama hivyo. Hapo hadi hapo pana inchi 10, tutaweka na kuonyesha tu hizo pointi, na hapo hapo tumeshuka inchi 8. Alafu pia hapo kuja hapa pana upana wa inchi 1, lakini katikati ya mstari hapo kuna nusu inchi, na huku pia hapo hadi hapo kuna nusu inchi. Na pia kutoka hapo hadi hapo kuna inchi mbili na nusu, na kutoka hapo hadi hapo pana inchi mbili na robo. Inchi mbili na nusu nako kwa sababu kitambaa kilikuwa kina inchi 6. Itakuwa ni inchi mbili na nusu. Baada hapo utachukua shati eneo lile la katikati kabisa plaket, hapo nilipiga pasi ili paweze kuonekana. Kwa hiyo nitachukua pini nitaibana hiyo karatasi kufuatisha huo mstari ambao nimechora katikati na eneo la katikati ya kwenye shati ambao nimekata kama kola. Basi baada hapo nitabana na pini ili kisichezecheze wakati wa kukishona na kujua kwamba pointi yangu inaanzia wapi na inaenda kuishia sehemu gani. Na huku chini pia utabana na pini. Utabana na pini hapo. Baada hapo tutaiandaa cherehani yetu, tutaweka uzi sawa, tutashona kufata ile eneo la nje ambapo hapo tutashona kuzunguka ile usawa wa inchi 1 kama unavyoona hapo. Huko chini tumeacha inchi 2, kwa hiyo utashona kuzunguka hapo usawa wa inchi 1 mpaka hapo hiyo point. Utafunga uzi wako, utakata. Hapo tumeshona hapo kuzunguka. Huo mstari wa katikati hatujaugusa, huo tutaukata na mkasi.
Ukifika pointi hiyo ambayo tuliacha inchi moja kutengeneza kwa pembe tatu, utakata. Na unapokata hakikisha usikate nyuzi zako, ila kata karibu na nyuzi, ila usikate hizo nyuzi ulizozishona. Baada hapo tutakipinda hicho hapo ambacho kitakuwa upana wa inchi moja kasoro. Tutapiga nafasi ili kijikunje vizuri kwa sababu ni kigumu. Baada hapo tutakunja kukiingiza ndani ambacho tutatengeneza upana wa inchi moja kasoro. Kama unavyoona hapo tunapiga nafasi likiweka sawa, na ukipima hapo utaiona ni inchi moja kasoro. Tutageuza upande wa ndani, tutakunja kuficha uchafu, tutakipinda. Na unapokipinda hakikisha kinazidi kwenye ule uzi au kinaufunika ule uzi wa kwanza, ili utapokuja kushona kwa mara ya pili kubane na huko chini. Utashona kama hivyo unavyoona, unakishona. Na maana unaposhona juu unashona katikati ya muungano wa kitambaa hiki cha plaket na hiki cha shati. Baada hapo ukifika hapo unakata huo uzi. Hapo hadi hapo kwenye inchi 8 ndo tuliposhona kuishia, pale pale tulipokata ndo tulipoishia. Utakikunjua kitambaa chako, utaona kama hapo kimejikunja, na hiyo pembe tatu utailaza ili kuficha uchafu, manake hicho kitakuja kitaminywa. Hapo tunakata ili kupunguza uzito wa kitambaa, ili utavokipinda kisionekane kimetuna au mtu ajisikie comfortable atapovaa. Na basi upande wa pili pia nao tutafanya hivyo hivyo, tutachukua pasi, tutapiga, tutapima kwanza hapo inchi moja, tutaweka alama, na huku chini pia tutapima inchi moja, tutaweka alama, tutakunja kuifuatisha ile inchi moja. Cha chini kumbuka tuliweka inchi moja kasoro, hiki cha juu tunaweka inchi moja. Na hivi hapa mpangilio wake unategemeana ni aina gani ya nguo, kipi kitangulie juu, kipi kiwe chini. Kama nguo ya kike kuna mpangilio wake ambapo cha kushoto ndo kinakuwa juu, kama ya kiume cha kulia ndo kinakuwa juu. Pia nako tutakunja ile ile nafasi ndogo kufunika ule uzi, ili tukishona upande wa juu kiunganishe mpaka chini kama unavyoona hapo. Tutashona hapo, tutakigeuza hapo, tutashona katikati ili uzi wako ule usipate kwenda kuonekana. Mtu atapolivaa uzi asiuone kwa juu yake, ila mwingine anaweza akashonea kwa juu nyuzi zionekane kama sehemu ya urembo. Tutashona hapo, tutashona mpaka hapo, unaweka sawa, unashona, unakuwa makini ili kuangalia chini pia umekikamata kama unavyoiona hapo. Tumeshona na chini pia tumejificha, uchafu hauonekani kama ulivyoona. Baada hapo imebaki kufanya tu finishing. Kama unavyoviona tayari vimeshabebana, lakini bado hapo chini kufanya finishing. Lakini eneo la hapo chini lina layer ya vitambaa kama vinne, kwa hiyo itabidi tupunguze kwa kuvikata hivyo vitambaa vya ndani. Na unavyovikata kisha usikate mpaka mwisho, unaachia nafasi kidogo ili visionekane hata ukivikunja kwamba ndani hapo vimekatwa. Baada hapo tutavikunja, tutaviweka, tutavifananishia. Ushavifananisha huku unatakiwa kikatwe tena kitambaa cha chini, na stifu unaweza muda mwingine ukaitoa ili iwe laini utapo kipinda. Kama unavyoona hapo nimeshapunguza stifu ya hizo layer, nitakipinda tu eneo dogo, nikihakikisha kwamba kipo sawa, nitaweka kwenye cherehani yangu hapo, nitaweka sawa na kukishona hadi hapo, nitashona hadi hapo. Tabana hadi hapo, tashona pia kupanda juu. Sasa kupanda juu Lazima uangalie pia eneo la chini pale ulipoishia inchi 8. Kumbuka tuliacha inchi 2. Kwa maana hapo tutashona kama inchi 1.5 kwa sababu nusu ni kama tumeipindia hapo chini. Tutashona hapo. Huko kwingine inabakigi kuwa maamuzi yako, aidha utengeneze kama kiex au uache kama nilivyoacha mimi. Kama unavyoona huko kwa chini uchafu hauonekani, umejificha. Kwa hapo ndo plaket yetu inatengenezwa kwa mbinu hii hapa. Zipo mbinu nyingi, lakini hii hapa ni mojawapo. Kama unapoona hapo, hiyo sehemu ndo utashonea vifungo, na hii sehemu ya juu utaitoboa kwa kufuata vipimo. Utapima inchi 2.5, kifungo kinachofuatia aidha utakiachanisha kwa inchi 3 au inchi 3.5, ni wewe tu vile utavyoona balance ya uwiano wako itavokubali. Kama unavyoona hapo, nimeweka tu hivyo vifungo kuonyesha kwamba